Bana, kwa mara ya kwanza msanii Rayvanny amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanapeperusha bendera vizuri sana ya East Africa, lakini pia Tanzania kwa ujumla. Msanii Rayvanny amekuwa ana mwendelezo wa kuachia back to back ambazo anazifanya kimataifa na mataifa mbalimbali yanazidi kukubali. Tunafahamu kwamba Rayvanny kipindi cha nyuma amekuwa ni msanii ambaye pendwa, ambaye aliweza kuingia kwenye game ya mziki wa Bongo Flava, lakini pia ni msanii ambaye anatajwa pekee msanii ambaye amefanya collaboration nyingi sana za kimataifa. Hii ina maana halisi ya kwamba mziki mzuri unaishi na mziki wake unasikilizwa katika mataifa mengi na mataifa makubwa na mataifa mbalimbali ya kimataifa. So hii ni kubwa sana kwake. Baada ya Rayvanny kukaa kimya kwa hichi kipindi, basi Rayvanny amewajibu watu kupitia ukurasa wake wa Instagram na kushare teaser ambayo ni tour yake ya kwanza kwenda South Sudan, ambapo kuna moja kati ya show ambayo inaandaliwa, show kubwa sana na kukutana na mastaa mbalimbali. Imekuwa ni noma sana, lakini pia watu mbalimbali ambao wameona intro au wameona post ile wameweza kushout na kumpa baraka zote Rayvanny kwenda kwenye show kama hiyo ya Sudani au so bana. So kitu kidogo tunafahamu kwamba Rayvanny mwaka 2017 Rayvanny alikuwa ni msanii pekee ambaye ameshinda tunzo za Best BET Award kwa mara ya kwanza kuanzia afanye mziki wake. 2017 ilikuwa ni tunzo ambao wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri Tanzania walikuwa wanaishangaa na wanaiangalia kwa macho matatu kwamba na sisi tunahitaji tufike kama alipofika Rayvanny na kuwania pia tunzo kama hizi na kufanikisha pia kuileta nyumbani. So msanii Rayvanny amekuwa ni msanii pekee pia kwa kuwakilisha vyema vizuri sana bendera ya Tanzania na kufanya collaboration zake kimataifa, na zinampa wigo na zinampa pia impact, faida ya kushiriki katika tunzo kubwa kubwa mbalimbali ikiwemo kama hizo BET na tunzo nyinginezo ambazo zinafanyika. So tamasha la Rayvanny linaenda kufanyika huko South Sudan. Una maoni gani kupitia Bongo Plus TV? Tuangushie maoni yako hapa. Lakini pia kwenye IG Insta story, Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni bosi wake wa zamani akiwa WCB ameweza pia kutoa baraka na kuandika "Chu is about to shoot South Sudan down tonight." Ametoa baraka zote kwa msanii Rayvanny kwa kupongeza hiyo show ambayo anaenda kuifanya South Sudan na kuipa baraka zote. Hii imekuwa noma sana. Tunafahamu kwamba na hivi karibuni pia Diamond Platnumz na Rayvanny wamekuwa ni watu ambao sasa hivi wapo karibu sana, japokuwa wawili hao sio kwamba wako pamoja kwenye record label, lakini ukaribu wao wa kipindi cha nyuma bado unaendelea, matani hapa na pale. Tuliona pia juzi kati Rayvanny iliweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram anahitaji msanii mkali sana ambaye anaweza kufanya naye collab, ameandaa dude. So Diamond Platnumz alicomment na akasema bana, mimi nipo tayari nichukue nifanye collaboration na wewe bana. So Rayvanny akamkataa pale, lakini ilikuwa ni just of joking na watu wakafurahi, wakaona kwamba watu hawatakuja kugombana sana, aliyakuwa wapo lebo tofauti tofauti ambazo zinashindana pia kwenye mziki wa Tanzania. Una maoni gani kupitia shout ya Diamond Platnumz kupitia Instagram yake, lakini pia angusha maoni yako kupitia sasa hivi unavyomuona msanii Rayvanny ana upepo gani au ana kitu gani anakitafuta kimataifa zaidi? Mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo Gnathi Mo.